Amen.
Because of time, let's go into the Word of God.
Wacha twende moja kwa moja kwa neno la Mungu ili tukomboe wakati.
Let's turn to the book of Matthew.
Tuanze na kitabu cha Mathayo.
I want to thank the Sunday school,
Ningependa kushukuru sana shule ya Jumapili ya watoto,
the leadership of the Sunday school,
uongozi wa shule ya Jumapili ya watoto, walimu,
the teachers, the children, the parents, and also the leadership of Life Tabernacle,
watoto wenyewe, wazazi na pia uongozi wa kanisa la Hema Iliyo Hai,
even to be given this opportunity
hata kupatiwa hii nafasi
to stand behind a holy altar,
kusimama nyuma ya mibali iliyo mitakatifu,
to minister before a holy God,
kutumika mbele ya Mungu aliye mtakatifu, kwa watu wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu.
to the people of God, for the glory of God. I am humbled.
Nimenyenyekea.
May God bless this time
Mungu awabariki sana wakati huu katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Matthew chapter 18,
Mathayo sura ile ya 18.
reading from verse 1.
Tutaanzia pale mstari wa kwanza.
At the same time came the disciples unto Jesus, saying, Who is the greatest in the kingdom of heaven?
Saa ile ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
And Jesus called a little child unto him and set him in the midst of them.
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao.
And he said, Verily I say unto you,
Akasema, amini nawaambia,
except you be converted
msipoongoka na kuwa kama watoto,
and become as little children, you shall not enter into the kingdom of heaven.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Whosoever therefore shall humble himself as this little child, the same is greatest in the kingdom of heaven.
Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
And whoso shall receive one such little child in my name receives me.
Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi.
Verse 6.
Mstari wa 6.
But whoso shall offend, everyone say offend,
Bali atakayemkosesha, kila mmoja aseme atakayemkosesha,
one of these little ones which believe in me,
mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio,
it were better for him that a millstone were hanged about his neck,
yafaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia
and that he were drowned in the depth of the sea.
na kutoswa katika kilindi cha bahari.
Woe unto the world because of offenses!
Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha,
For it must needs be that offenses come.
maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha.
But woe to the man by whom the offense cometh.
Lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha.
Amen.
Amina.
Woe.
Ole.
Say woe
Semeni ole
unto the world because of offenses.
kwa ulimwengu sababu ya kukosesha.
And Jesus says it must needs be. Offenses will come.
Yesu asema kwamba kukosesha kutakuweko, kutakuja.
But woe again
Lakini ole tena
to the man by whom the offense comes.
kwa mtu yule ambaye kukosesha kutakuja kwake.
We may have our seats
Tunaweza kupata kuketi
in Jesus' name.
katika jina la Yesu.
I want to very quickly just give a recap of what I've been teaching.
Kwa upesi ningependa kupeana kwa kifupi mambo yale ambayo nimekuwa nikifundisha.
Even though this is a reading from the New Testament,
Hata kama hili ni somo kutoka kwa Agano Jipya,
it's informed by the book of Nehemiah,
ni inaelezewa kwa kitabu cha Nehemia,
We know that Nehemiah is known for building the wall.
Tunajua kwamba Nehemia anatambulika kwa kujenga ukuta.
Both Nehemiah and Ezra
Nehemia na Ezra
were people who were famous in the Bible for rebuilding the wall.
hawa ni watu ambao ni mashuhuri, wanajulikana katika Biblia kwa kujenga kuta tena.
And the last time I taught, I said we're going to focus on walls.
Na wakati wa mwisho nilipofundisha nalisema kwamba tunaenda kutazamia kuta.
The Bible says when Nehemiah heard that the walls of Jerusalem were broken down,
Inasema kwamba Biblia wakati walisikia kwamba kuta za Yerusalemu zimebomoka,
that he wept and he repented and he interceded.
kwamba alilia na akawa na huzuni na akakuwa mtu wa kuomba.
Because a godly leader or a Christian
Sababu kiongozi wa kiungu ama Mkristo
understands the significance of walls.
anaelewa umuhimu wa kuta.
They understand that when walls are broken down,
Anajua kwamba wakati kuta zimebomoka
nothing good happens.
hakuna kizuri kinachotokea.
When the walls are missing, then the enemy can come in and take anything that they want.
Wakati kuta haziko, basi adui anaweza kuingia na achukue chochote anachotaka.
And so we need to be aware of the concept not just of these physical walls, but of spiritual walls.
Basi tunastahili tuelewe umuhimu wa kuta hizi, sio hizi tu zinazoonekana, bali hata kuta za kiroho.
And in a lawless time, a lawless, bila sheria.
Sorry. Na bila sheria
In a lawless time,
na nyakati ambazo sio za sheria,
the walls get broken down.
kuta huwa zinabomoka.
And you find that in a time of lawlessness,
Na unakata wakati ule ambapo hakuna sheria
and the days we are living in
na nyakati ambazo tunaishia
are days that are becoming increasingly lawless.
ni nyakati ambazo kwa kawaida sheria inakosekana.
When the walls get broken down,
Wakati kuta zinabomoka.
praise the Lord,
Bwana asifiwe.
we need to be careful.
Tunastahili tuwe waangalifu.
If I asked you to live in a house without walls,
Nikikuuliza uishi katika nyumba isiyo na ukuta,
you'd say that's not possible.
utasema kwamba hiyo haiwezekani.
If I told you, go break down the wall around your house or where you live,
Nikwambia uende ubomoe ukuta ulio katika nyumba yako ama karibu na mahali unaishi, utaniambia kwamba mimi nina kichaa.
you'd say you're crazy. Because we know that a wall brings protection.
Sababu unajua kwamba ukuta unaleta ulinzi.
A wall is a boundary.
Ukuta ni mpaka.
A wall brings safety.
Ukuta unaleta usalama.
We know that in the physical.
Tunajua hiyo katika hali ya kimwili,
But similarly in the spiritual,
lakini vile vile katika hali ya kiroho, ukuta wa kiroho
a spiritual wall will bring spiritual protection in your life.
utaleta ulinzi wa kiroho katika maisha yetu.
It will bring a spiritual boundary in your life
Italeta mipaka ya kiroho katika maisha yetu.
and will bring spiritual protection
Italeta ulinzi wa kiroho katika maisha yetu.
in your life. Amen.
Amina.
I'm just doing a quick recap.
Nafanya tu kwa kifupi.
And so the last time we talked about some walls that we can build.
Basi wakati uliopita nilizungumzia ukuta ambazo tunaweza kujenga.
We said build walls around your time.
Tulisema jenga kuta zinazokuzunguka wakati wako.
God gives you 24 hours.
Mungu anakupa masaa 24.
Build a wall around some portion of the day
Jenga kuta kwa kipindi fulani cha siku
where you will pray, where you will seek God.
ambapo utaombea, ambapo utamtafuta Mungu.
Take some time out of your day
Chukua wakati kwa siku yako na ujenge ukuta,
and build a wall dedicated to seeking God.
uweke kwa kumtafuta Mungu,
And don't let anything come into that time.
na usiruhusu chochote kija wakati ule.
Amen.
Amina.
A wall around your time.
Ukuta kwa wakati wako.
We said build a wall around your week
Unasema jenga kuta kwa juma lako, sababu ili Jumapili,
so that on Sunday, when Sunday comes around, you have done everything you need to do for the week.
wakati Jumapili ijapo, umefanya kinachopaswa kufanya katika juma.
You've washed your clothes.
Umekwisha safisha nguo zako, umesafisha nyumba yako, umefanya matembezi yako,
You've washed the house. You've done your visiting so that Sunday can be dedicated to God.
ili uweze kuweka wakfu siku ya Jumapili kwa ajili ya Mungu.
And build a wall around Sunday.
Jenga ukuta kwa siku ya Jumapili.
Say Sunday is God's day.
Sema kwamba Jumapili ni siku yake Mungu, ni siku ya kwenda kanisani.
It's a day for going to church. Amen.
Amina.
We said we talk to young people.
Tunasema kwamba tumezungumza na watoto wachanga.
Build walls around your relationships.
Jengeni kuta katika uhusiano wenu.
Put some boundaries in your life of what is acceptable and what is not acceptable.
Wekeni mipaka katika maisha yenu kwa yale yanayokubalika na yasiyokubalika.
Say, there are places I will go and there are places I will not go.
Sema ya kwamba kuna maeneo nitaenda, kuna maeneo sitaenda.
There are activities I will engage in, there are activities I will not engage in.
Kuna shughuli nitahusika nazo, kuna shughuli sitahusika nazo.
There's language I will tolerate, there's language I will not tolerate.
Kuna lugha ambayo itanipendeza, kuna lugha ambayo haitanipendeza.
There's content I will look at, there's content I will not look at.
Kuna mambo nitatizama, kuna mambo sitayatazama.
So you build a wall
Basi unajenga kuta
for your protection.
kwa ajili ya ulinzi wako.
And Proverbs 25:28 says,
Na Mithali 25:26 yasema,
a man without self-control is like a city broken into and left without walls.
mtu asiyeweza kujitawala ni kama mji ambayo umebomoka na adui anaweza kuingia wakati wowote.
Amen.
Amina.
So we will continue to look at this concept of walls.
Basi tutaendelea kutizama mambo haya husika na kuta.
But we looked at this passage of scripture from Matthew chapter 18.
Na tumetizama katika kifungu hiki cha maandiko Mathayo 18.
And in verse 6, Jesus tells his disciples
Na katika mstari wa 6 Yesu anawaambia wanafunzi wake,
that if you offend a little one,
basi ukimkwaza yule mchanga,
and a little one can mean a child or a young believer.
na ule mdogo anaweza kumaanisha mtoto ama muaminie ambaye bado ni mchanga.
When Jesus is speaking, he's talking about physical children,
Wakati Yesu anazungumza kuhusu watoto ambao ni wachanga
but also spiritual children.
na vile vile watoto wa kiroho.
God says, if you offend one of these, that it would be better
Yesu anasema ukiwakwaza mmoja wa hao, ni afadhali
if a millstone
jiwe la kusiagia
were hanged around the person's neck
lifungwe kwenye shingo la huyo mtu
and that they were drowned in the depth of the sea.
na aweze kutoswa katika kilindi cha bahari.
Those are very harsh words
Hayo ni maneno ambayo ni makali sana
coming from our God, a God of mercy, a God of love.
yakitoka kwa Mungu wetu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo,
But he's drawing a distinction.
lakini anaweka mpaka utofauti
And he's saying to the church that offenses are going to come.
na akiliambia kanisa kwamba vikwazo vitakuja,
And he's saying, woe unto the world because of the coming offenses.
na anasema ole kwa ulimwengu sababu ya vikwazo vijavyo.
And he says they will come.
Anasema kwamba vitakuja,
But he says, woe to the man
lakini anasema ole kwa huyo mtu
by whom the offense comes.
ambaye kikwazo kitakuja kwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so today we want to look at offenses.
Basi leo hii tungependa kutizama kwa vikwazo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we're told they will come.
Sababu tumeambiwa kwamba vitakuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Matthew 24,
Mathayo 24
verse 10.
mstari wa 10.
Where there say, praise the Lord.
Kila mmoja aseme Bwana asifiwe.
24:10, Matthew, and then shall many be offended
Mathayo mstari wa 10 24 asema kwamba ndipo wengi watakapojikwaa,
and shall betray one another
nao watasalitiana mmoja kwa mwingine
and shall hate one another.
na watachukiana mmoja kwa mwingine.
So we want to look at being offended
Tunataka kutizama kwa kukwazwa
and giving offense.
na kukwaza mtu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the end of those two people
Sababu mwisho wa watu hawa wawili ni sawia.
is the same. The person who gives offense
Yule mtu ambaye anakwaza
and the person who gets offended and leaves the kingdom, their end is the same.
na yule ambaye anakwazwa na anawacha ufalme, mwisho wao ni sawia.
And And I've been praying to God,
Nami nimekuwa nikimwomba Mungu
even in this time that we're in as a church,
hata katika majira haya tuliyomo kama kanisa,
because in a time like this, in a time of transition,
sababu wakati kama huu, wakati wa mpito,
you find that offenses increase
unapata kwamba vikwazo vinaongezeka kwa sababu fulani.
for some reason. I don't understand why.
Sielewi ni kwa nini.
You find that there are lies
Unapata kwamba kuna uongo na kuna ukweli nusu na uvumi
and half-truths and rumors and things being said
na mambo ambayo yanasemwa na mambo yanayofanywa, na kama hauko mwangalifu
and things being done that if you're not careful, you can get offended.
unaweza kukwazwa
And you find that people in a time like this,
na upate watu katika majira kama haya wanachukua uhuru wao
they take their liberty to act in certain ways.
kutenda katika njia fulani, na kama hauko mwangalifu unaweza kukwazwa
And if you're not careful, you can get offended and leave the church.
na uweze kuliacha kanisa.
And the Bible is telling us in the last days that many will get offended.
Na Biblia inatuambia katika nyakati za mwisho wengi watakwazwa,
That there were Christians, there were people who were good members of our church.
kwamba walikuwa Wakristo, walikuwa ni watu wazuri, washirika wazuri wa kanisa,
But because offenses increased,
sababu vikwazo vilizidi,
they became offended
walikwazika
about something that somebody did or something that somebody said.
kwa kitu ambacho mtu alisema ama alitenda,
They leave the church.
wakaliacha kanisa,
They leave the kingdom of God because of an offense.
wakatoka katika ufalme wa Mungu sababu ya vikwazo.
And so I've been praying for a long time, God, help me not be an offense.
Basi nimekuwa nikiomba kwa muda mrefu, Mungu nisaidie nisiwe kikwazo, Mungu,
And God, help me not become offended.
na pia nisiweze kuwa mtu wa kukwazika.
God, help me not be an offense.
Mungu nisaidie nisiwe kikwazo,
Because the person who offends,
sababu mtu ambaye anayekwaza,
according to the words of Jesus Christ, you can see his end.
kulingana na maneno yake Yesu Kristo, unaweza kuona mwisho wake.
And the person who is offended
Mtu ambaye anakwazika na anamwacha Mungu sababu ya kikwazo,
and leaves God because of an offense, the end is the same.
mwisho wao ni sawa.
Amen.
Amina.
I'm preaching to myself.
Ninajihubiria mimi mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Brother Peter,
Ndugu Petero,
I'm preaching to myself.
ninajihubiria.
Amen.
Amina.
I did something, I said something that offended Brother Peter.
Nilifanya kitu na linena jambo ambalo nilimkwaza ndugu Petro.
So I'm preaching to myself.
Basi najihubiria mimi mwenyewe.
I know you people are all very good.
Najua nyinyi watu wote ni watu wazuri.
Amen.
Amina.
I'm preaching to myself.
Basi sasa hivi najihubiria mimi.
Because in a moment of anger, in a moment of anger, in a moment,
Sorry. Sababu kwa wakati
you can get angry, Brother Marengo,
unaweza kukasirika
and you can say something,
na unaweza kusema jambo
or you can do something
ama unaweza kufanya kitu
which wounds
ambayo inaumiza ndugu yako au dada yako.
your brother or your sister. Amen.
Amina.
In a moment, in an unguarded moment, you can say something,
Kwa wakati ambao haujalindwa, unaweza kutamka jambo, unaweza kufanya jambo
you can do something that causes deep offense
ambayo inaleta kikwazo cha ndani
to your brother or your sister.
kwa ndugu yako, dada yako.
And we live in the real world
Na tunaishia katika ulimwengu halisi
where these offenses come to us.
ambapo vikwazo hivi vinakuja kwetu.
But I've come to plead with us
Lakini nimekuja kulia na nyinyi
because the Word of God tells us the offenses will come.
sababu neno la Mungu latuambia vikwazo vitakuja.
So how do we protect ourselves
Basi sasa tunajilinda namna gani sisi wenyewe katika ulimwengu ambapo kuna vikwazo?
in a world where offenses? Amen.
Amina.
Even here in church,
Hata hapa kanisani
offenses.
vikwazo,
And those are the accidental ones.
na hivyo ni vile vya kibahati mbaya,
Because now there are some that are deliberate.
sababu kuna zingine ni za kutaka.
Amen.
Amina.
Where somebody deliberately
Sababu mtu kwa kutaka kabisa kabisa
wants to use you badly.
anataka akutumie vibaya.
How do we guard ourselves
Basi tutajilinda namna gani sisi wenyewe kutoka kwa vikwazo hivi?
from the offense? Amen.
Amina.
And as always, the answer
Na kila wakati jawabu
is the Word of God.
ni neno la Mungu.
Because the same word which promises us that offenses will come
Sababu neno hili hili ambalo linatuagiza kwamba vikwazo vitakuja
shows us ways in which we can guard our souls,
inatuonesha jinsi ya kulinda mioyo yetu,
ways we can guard our salvation,
jinsi ya kulinda wokovu wetu
and to guard our faith so that we can maintain,
na kulinda imani yetu, ili tuweze kudumisha, ili tuweze kuvumilia
we can persevere even in the face of offenses.
hata katika nyakati za vikwazo.
You can study the life of Joseph.
Unaweza kusoma katika maisha ya Yusufu.
If anyone in the Bible had a right to be offended,
Kama kuna mtu katika Biblia alikuwa na haki ya kukwazika, ilikuwa ni Yusufu.
it was Joseph. He was sold by his brothers.
Aliuzwa na ndugu zake,
His own family sold him to slavery.
jamii yake mwenyewe walimuuza katika utumwa.
He went to the house of Potiphar.
Alienda kwa nyumba ya Potifa,
He was doing well in the house of Potiphar,
alikuwa anafanya vyema katika nyumba ya Potifa,
accused with no reason,
akashtakiwa pasipo makosa yoyote, akatupwa gerezani.
thrown into jail. No wrong, he did no wrong.
Hakuwa ametenda maovu yoyote.
And Joseph could have been bitter.
Yusufu alipaswa kupigwa,
Bitter, bitter. He could have been bitter.
alipaswa kuwa na uchungu,
He could have given up.
angekata tamaa.
He could have left the things of God and said, it makes no sense.
Alipaswa kuacha vitu vya Mungu, aseme kwamba havileti maana.
Why am I wasting time living right, trying to do well?
Mbona napoteza wakati nikiishi maisha ya haki, nikifanya yaliyo bora?
Let me just live like the world.
Wacha niishi kama wa ulimwengu.
If anyone had a right to be offended, it's Joseph.
Kama kuna mtu ambaye alikuwa na haki ya kukwazika ni Yusufu.
But Joseph maintained a good spirit.
Yusufu alidumisha roho iliyokuwa nzuri.
Amen.
Amina.
So I come to, with this few remaining minutes,
Nikuja basi na dakika chache hizi ambazo zimesalia
to show us some practical ways
tunaonyesha njia tekelezi
to guard against offenses.
ili tuweze kulinda dhidi ya vikwazo.
Because church, you need to build a wall
Sababu kanisa, unastahili kujenga ukuta kulinda imani yako.
to guard your faith. If you're serious about your faith,
Kama wewe unamaanisha kwa imani yako,
if you're serious about your salvation,
kama unamaanisha katika wokovu wako,
if your salvation is precious to you, and your faith is precious to you, you better begin to build some walls
kama wokovu wako ni wa dhamana kwako na imani yako ni ya dhamana kwako, inastahili uanze kujenga ukuta ukizunguka imani yako, ukizunguka wokovu wako, ukizunguka nafsi yako, itakulinda
around your faith, around your salvation, around your soul, that will guard you when perilous times come,
wakati nyakati kama hizi zitakuja,
when offenses increase,
wakati vikwazo vitakapoongezeka, kwamba imani yako inakuwa imelindwa
that your faith will be protected and that you will not become offended.
na kwamba wewe hautakuwa ni mtu wa kukwazika.
Amen.
Amina.
The first one.
Wimbo ya kwanza,
The first one. Guard
linda
your
yako
ears.
masikio yako.
Amen.
Amina.
Guard your ears.
Linda masikio yako.
Guard your ears.
Linda masikio yako.
Guard your ears.
Linda masikio yako.
Because offenses
Sababu vikwazo
come primarily through what we hear.
huja kimsingi kwa kile ambacho twasikia.
Don't entertain gossip.
Usichukuliane na masengenyo.
Don't entertain reports
Usifurahie ripoti
that don't concern you.
ambayo hayahusiani na wewe.
If I can say,
Kama ninaweza nikasema,
The things I've heard,
Mambo ambayo nimesikia
even in the past few months or the past few weeks.
hata kwa majuma ambayo yamepita au miezi ambayo imepita,
And when I hear them, I hear them, but I also don't hear them.
na ninaposikia ni kana kwamba sijasikia,
Because I'm trying to guard my heart, Brother Anthony.
sababu ndugu Anthony, najaribu kulinda moyo wangu.
You hear this, you hear that.
Unasikia hili, unasikia lile, mtu anakwambia nimesikia hiki na kile, mtu aliniambia, ilisemekana,
Somebody tells you, I heard such and such. Somebody told me, it was said, I heard somebody discussing you.
nilisikia mtu akikujadili.
And if you take that in
Na ukiweka hiyo ndani
and begin to meditate on it, if you take that in and begin to hold on to it, it will begin to eat at your salvation.
na uanze kutafakari kuihusu, ukiweka ile ndani na uanze kuishikilia, itaanza kula wokovu wako.
You begin to question your faith.
Utaanza kuuliza maswali wokovu wako.
You begin to doubt the promises of God.
Utaanza kuwa na shaka na ahadi za Mungu.
So guard your ears against what you hear.
Basi linda masikio yako dhidi ya mambo unayosikia.
Don't be quick to run
Usiwe mwepesi wa kukimbia
to people who are gossiping.
kwa watu ambao ni wa masengenyo.
Don't be quick to associate
Usiwe mwepesi wa kuhusiana na watu wa maneno mengi,
with people of many words, because in many words
sababu katika maneno mengi
are offenses.
pale pana vikwazo.
So to guard your salvation and to guard your faith, guard your ears,
Basi kulinda wokovu wako na kulinda imani yako, linda masikio yako,
guard your tongue.
linda ulimi wako.
I'm preaching to myself.
Mimi najihubiria,
Guard your tongue.
linda ulimi wako.
The Bible says, be slow to speak.
Biblia inasema kwamba
Be slow.
usiwe wa haraka wa kuongea.
Amen.
Amen.
He's a good interpreter.
Huyu ni mtafsiri mzuri.
When he doesn't hear, he's slow to speak.
Wakati hajasikia, yeye sio haraka wa kuongea.
Amen.
Amina.
And then he waits for the person who is teaching
Na anangojea yule ambaye anafundisha ajirudie mwenyewe,
to repeat himself so that the words that are being thrown from there,
ili yale maneno yao tupwa kutoka huko asikilize hayo.
he doesn't listen to those. He wants to hear from the source.
Anataka kusikia kutoka kwa chanzo.
Guard your tongue.
Linda ulimi wako.
Read James.
Soma
James chapter 2.
Yakobo sura ya 2,
And you'll see the destruction that the tongue does.
na utaona uharibifu ambao ulimi unaleta.
In fact, the Bible says
Biblia kwa hakika inasema
to be perfect, if you want to be perfect,
ukitaka kuwa mkamilifu,
perfect, learn to guard your tongue.
jifundishe kulinda ulimi wako,
Because our words can cause great offense.
sababu maneno yetu yanaweza kusababisha ama kuleta vikwazo vikuu.
The words you can speak, even in joking, in a joking manner,
Maneno ambayo tunaweza kutamka hata kwa wakati wa mzaha
can bring offense.
yanaweza kuleta vikwazo.
So guard your tongue.
Basi linda ulimi wako.
The third one,
Ya tatu,
guard your mind.
linda mawazo yako.
Let's look at 2 Corinthians
Wacha tutizame Wakorinto wa pili
chapter 10.
sura ya 10.
2 Corinthians chapter 10, verse 3.
Tuende pale Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3.
For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh.
Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Paul is saying we're living in the real world, we're walking in the flesh.
Paulo anasema kwamba tunaishi katika ulimwengu halisi, tunaishi,
But our battles, our spiritual battles,
lakini vita vyetu ambavyo ni vya kiroho
are not fleshly battles.
sio vita vya kimwili.
And the things we're struggling against
Na mambo ambayo tunamenyana nayo kinyume
are not fleshly.
sio mambo ya kimwili.
When offenses come,
Wakati vikwazo vyaja,
there is a spirit behind them.
Kuna roho aliye nyuma yake.
Listen, when offenses come, there's a spirit behind them.
Sikiliza, wakati vikwazo vyaja, kuna roho aliye nyuma yake.
And the problem is not my brother.
Na shida sio ndugu yangu,
It's the spirit behind that.
ni roho aliye nyuma yake.
Amen?
Amina.
The problem is not the flesh and blood,
Shida sio mwili na damu,
but it's the spirit that is behind that.
lakini ni roho iliyo nyuma yake.
Verse 4, for the weapons of our warfare
Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si vya mwili,
are not carnal, but are mighty through God
bali zina uwezo katika Mungu
to the pulling down of strongholds.
hata kuangusha ngome.
Where are these strongholds?
Hizi ngome,
Where are these strongholds?
mbona ni ngome? Hizi ngome ziko wapi?
Where are these strongholds?
Hizi ngome ziko wapi?
Verse 5.
Mstari wa 5,
Casting down imaginations.
tukiangusha mawazo.
We can stop there.
Tunaweza kukomea pale.
Casting down what?
Tukiangusha nini?
Imaginations.
Mawazo.
So in our minds,
Basi katika mawazo yetu,
our imaginations and our thoughts and our attitudes can become strongholds
mawazo yetu na fikra zetu na tabia zetu inaweza kufanyika ngome ya adui.
of the enemy. Our minds, our thoughts, our attitudes can become strongholds
Mawazo yetu, fikra zetu na tabia zetu inaweza kuwa ndio ngome
that we need to war against.
ambayo tunastahili kuwa tunapigana kinyume chake.
Amen.
Amina.
For though we walk in the flesh,
Hata kama tunatembea katika mwili,
we do not war after the flesh.
hatupigani kimwili,
For the weapons of our warfare,
sababu silaha za vita vyetu
they're not carnal, but they're mighty through God
sio za kimwili, lakini ni kuu kupitia kwa Mungu
to the pulling down of strongholds.
kwa kuziangusha ngome.
And verse 5 starts by saying, we cast down or we pull down
Mstari wa 5 inaanza kwa kusema kwamba tunaangusha ngome,
these imaginations
mawazo haya
that are in our minds.
ambayo iko katika mawazo yetu.
Amen.
Amina.
Our thoughts
Mawazo yetu
can become strongholds
inaweza kufanyika ngome
of the evil one
ya mwovu
that will prevent us
ambayo itatuzuia
from receiving the blessings of God.
ya kuto kupokea baraka za Mungu.
Your attitude
Tabia yako
can prevent you
inaweza kuzuia wewe
from receiving the blessings of God.
kuto kupokea baraka za Mungu.
The way you think
Jinsi ambavyo unafikiria wakati unakuja kanisani inaweza kufanya utofauti
when you come to church can make a difference between somebody who comes to church and is blessed
kati ya mtu anayekuja kanisani na anabarikiwa
and somebody who comes to church and goes back home the same way.
na mtu ambaye anakuja kanisani anarudi nyumbani jinsi alivyokuja.
Because somebody can come to church with a negative attitude,
Sababu mtu anaweza kuja kanisani na mawazo ya kinyume
with a down attitude,
na tabia ya shaka,
saying, there's no way I'll be blessed.
akisema kwamba hakuna jinsi yoyote naweza kubarikiwa, hilo kanisa halina upako,
That church has no anointing. That speaker has no anointing.
huyo mnenaji hana upako,
Our praise and worship is not good.
kikundi chetu cha sifa sio kizuri.
They're seeing problem after problem after problem.
Wanaona shida baada ya shida baada ya shida,
And another person comes to church and they enter into God, into the gates with thanksgiving.
na mtu mwingine anakuja kanisani na anaingia katika malango na shukurani
And they say, God, I'm thankful that I'm coming to your house.
akisema, Mungu nashukuru kwa kuja kwa nyumba yako, asante kwa kunilinda juma hili,
Thank you for keeping me this week. Thank you for bringing me to the house of God.
asante kwa kunileta kwa nyumba yako, ninakuja katika nyumba yako, nimepungukiwa na utukufu wako, Mungu nisamehe.
I'm coming into your house. I've fallen short of your glory. May you forgive me, even as I enter your gates.
Hata ninapoingia katika malango yako nikiinua mikono yangu kwa kuabudu na kukusifu wewe, sababu najua kwamba unaenda kunibariki, najua kwamba utakutana na mahitaji yangu.
I'm lifting my hands in worship and I'm praising you because I know you're going to bless me. I know you're going to meet my needs. I'm excited for what is going to happen today.
Ninafurahia kwa kile ambacho kinaenda kutendeka,
I'm excited with the word of God that I'm going to hear.
ninafurahia kwa neno lako ambalo naenda kusikiliza.
Amen.
Amina.
Two Different attitudes.
Tabia mbili ambazo ni tofauti.
One person is seeing problems.
Mmoja wa hawa anaona shida.
One person is negative.
Mmoja anaona kinyume.
One person is not even believing the word of God.
Mmoja wao hata haamini katika neno la Mungu.
Another person comes believing the word of God.
Na mtu huyo mwingine anakuja akiamini neno la Mungu.
And when God blesses,
Na wakati Mungu anapobariki,
who do you think will go home blessed?
je, wewe unawaza ni nani atakayeenda nyumbani mbarikiwa?
Guard your mind.
Linda mawazo yako.
Our minds are a battleground.
Mawazo yetu ndio uwanja wa vita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your mind is a battleground that determines your salvation.
Mawazo yako ndio uwanja wa vita ambayo inaamua wokovu wako.
Because if negative thoughts
Sababu ukiwa na mawazo hasi,
build a stronghold,
jenga ngome,
then the word of God will have a difficult time
basi neno la Mungu litakuwa na wakati ambao ni mgumu kuingia katika maisha yako na ukileta utofauti katika maisha yako.
entering into your life and making a difference in your life. The battle for your salvation
Vita vya wokovu wako ni moja na ya kupotea.
is won and lost. It's won or lost
Labda unashinda ama unapoteza, unakosa kushinda katika mawazo yako.
in your mind. The battle of your salvation is won or lost
Vita ya wokovu wako labda vinashindwa ama unashindwa katika mawazo yako.
in your mind. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So guard your mind.
Basi tulinde mawazo yetu.
Guard your soul.
Linda nafsi yako.
Guard your peace.
Linda amani yako.
Guard your joy.
Linda furaha yako.
Learn how to build a wall
Jifunze namna ya kujenga kuta
around your thoughts.
iweze kuzunguka mawazo yako.
Paul told the Philippians,
Paulo aliambia Wafilipi,
whatsoever things
mambo yoyote
are true,
ambayo ni ya kweli,
whatsoever things are honest,
mambo yoyote ambayo ni ya aminifu,
whatsoever things are just,
mambo yoyote ni yaliyo ya haki,
whatsoever things are pure,
mambo yoyote ambayo ni masafi,
whatsoever things are lovely,
mambo yoyote ambayo ni ya kupendeza,
whatsoever things are of a good report,
mambo yoyote ambayo yana ripoti nzuri,
if there be any virtue,
kama kunaweza kuwa na udhamana wowote,
if there be any praise,
kama kunaweza kuwa na sifa yoyote,
think on these things.
fikiria kuhusu mambo hayo.
If they're true, if they're honest, if they're just, pure, lovely, good report, virtue,
Kama ni kweli, kama ni aminifu, kama ni ya haki, ni masafi, ni ya kupendeza, ni ripoti njema ambayo ni safi,
if there is any praise,
kama kuna sifa yoyote,
we're told to think on these things.
tunaambiwa kwamba tuweze kuwaza kwa mambo hayo.
So weigh, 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 weigh your thoughts.
Basi sisi, basi pima mawazo yako,
Weigh my thoughts.
pima mawazo yangu, tupime mawazo yetu.
Weigh our thoughts. Are our thoughts true?
Je, mawazo yetu ni ya kweli?
Are our thoughts honest?
Mawazo yetu ni aminifu?
Are our thoughts just?
Mawazo yetu ni ya haki?
Are our thoughts pure?
Mawazo yetu ni masafi?
Are our thoughts lovely?
Mawazo yetu ni ya kupendeza?
Are our thoughts of a good report?
Mawazo yetu yana ripoti nzuri?
Are our thoughts of virtue and of praise?
Mawazo yetu je, ni ya sifa?
Amen.
Amina.
Guard our thoughts.
Tulinde mawazo yetu.
Guard our minds.
Tulinde mawazo yetu,
Because offenses are coming.
sababu vikwazo vyaja.
Amen.
Amina.
Offenses are coming.
Vikwazo vyaja,
Offenses are coming.
vikwazo vyaja,
Offenses will increase.
vikwazo vitazidi
In the world,
katika ulimwengu, katika watu wa Mungu,
in the people of God, offenses are coming.
vikwazo vyaja.
And the Christian who is zealous for their salvation
Na Wakristo ambao ni wa bidii kwa wokovu wao
will guard their salvation.
watalinda wokovu wao,
They will build a wall
watajenga ukuta ili kulinda wokovu wao
to guard their salvation and to guard their faith.
na vile vile kulinda imani yao.
The Christian who is zealous,
Mkristo ambaye ni wa bidii,
the Christian who wants to make it,
Mkristo ambaye anataka kufaulu
will understand the concept of spiritual walls.
ataelewa maana ya vita vya kiroho.
They will understand that they need to guard their ears
Ataelewa kwamba anastahili kulinda masikio yake
so that they don't get offended.
ili yasiweze kuwa ya kukwazika.
And even if they do hear something that offends them,
Hata kama yatasikia kitu ambacho ni cha kukwaza,
that they will be able to forgive.
kwamba watakuwa na uwezo wa kusamehe.
The Christian who wants to make it,
Mkristo ambaye anataka kufaulu, ambaye ni wa bidii katika imani yake, atamwomba Mungu na mwambie Mungu,
who is zealous for their faith, will pray to God and say, God, help me to watch my tongue.
nisaidie niweze kuchunga ama kulinda ulimi wangu.
Help me to not give offense
Nisaidie nisiweze kupeana vikwazo
in the words that I speak.
katika maneno ninayotamka.
Help me in my day-to-day
Nisaidie katika siku yangu leo na uhusiano wangu
with my relations, with my brothers, my sisters in church,
na ndugu zangu na dada zangu kanisani na katika mahali pangu pa kazi.
at my place of work. Help me to guard my tongue, that I will not give offense
Nisaidie niweze kulinda ulimi wangu, kwamba nisilete vikwazo
in the words that I speak.
katika maneno ninayonena.
The Christian who is zealous for their salvation
Mkristo ambaye ni wa bidii katika wokovu wake
will build a strong wall
atajenga ukuta wa nguvu katika mawazo yao
in their minds to protect their salvation.
kulinda wokovu wao.
They will meditate,
Watawaza
or first they will weigh
kwanza, watapima
their thoughts
mawazo yao
and evaluate them
na waweze kuyadhamini
according to Philippians 4:8.
kulingana na Wafilipi 4:8,
And they will question
na watauliza swali
whether they are guarding their minds
kama wanalinda mawazo yao
by thinking on true things,
kwa kuwaza kwa mambo ambayo ni ya kweli,
honest things,
mambo ambayo ni ya uaminifu,
just things,
mambo ambayo ni ya haki, mambo ambayo ni masafi, mambo ambayo ni ya kupendeza, mambo ambayo ni ripoti njema.
pure things, lovely, of a good report. Or
Ama
are our thoughts negative,
mawazo yetu ni hasi,
building strongholds
kujenga ngome
that the evil one will occupy
ambaye adui atamiliki
and prevent us
na atuzuie sisi
from receiving the blessings of God?
kuto kupokea baraka za Mungu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Pray to God.
Tumuombe Mungu
Increase my love.
aweze kuzidisha upendo wetu,
Increase my love.
azidishe upendo wangu,
Increase my capacity to forgive.
azidishe uwezo wangu wa kusamehe,
Increase my capacity to love.
azidishe uwezo wangu wa kupenda,
Increase my capacity to forgive.
azidishe uwezo wangu wa kusamehe.
So that when I am offended
Sababu wakati napokwazwa na wakati ya vikwazo vinakuja,
and when the offenses come, I will not carry that bitterness.
sitabeba ule uchungu,
I will not carry that pain.
sitabeba ule uchungu,
I will not carry that desire for revenge.
sitabeba ile tamaa ya kulipiza,
But I will be able to love,
lakini nitaweza kupenda na kusamehe na kuachilia na kuiwacha katika mikono ya Mungu,
to forgive, to let it go, to let it in the hands of God, and to have a clear conscience and a clean spirit.
nami niwe na dhamira ambayo ni safi na moyo safi.
Amen.
Amina.
Because bitterness, we're told in Hebrews, will cause many people to not see God.
Sababu uchungu, tunaambiwa katika Waebrania, itasababisha wengi wasimuone Mungu.
Bitterness, that desire to hold on,
Uchungu, hiyo hasira ya kushikilia,
the Bible says will cause many to fall away.
Biblia inasema kwamba itafanya wengi waweze kuanguka kando.
So pray to God, increase my love, increase my capacity to forgive,
Basi muombe Mungu azidishe upendo wangu, aizidishe uwezo wangu wa kusamehe,
so that when I get offended,
sababu wakati ninapokwazwa
I can pray, and God, you can help me to forgive
niweze kuwa wa kuomba Mungu naye anisaidie niweze kusamehe na niweze kuiachilia,
and to let it go. Because offenses are coming.
sababu vikwazo vyaja,
Offenses are here.
vikwazo viko nasi hapa, na wale ambao wanakwazika wataanguka kando.
And those who get offended will fall away. And so the Christian who wants to make it,
Basi Mkristo ambaye anataka kufaulu
we must
lazima
be able
tuweze
to forgive and to love.
kusamehe na kupenda.
Amen.
Amina.
Pray to God.
Tumuombe Mungu
Decrease my pride.
apunguze kiburi chetu,
Because a humble person forgives easily.
sababu mtu mnyenyekevu anasamehe virahisi
And a proud person gets offended very easily.
na mtu wa kiburi anakwazika rahisi sana.
Amen.
Amina.
A humble person,
Mtu mnyenyekevu
you offend them, it's nothing to them.
unamkwaza si kitu kwake,
But a proud person, the smallest, smallest thing,
lakini mwenye kiburi, kitu ambacho ni kidogo mno,
they get offended.
wanakwazika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
To guard our salvation,
Kulinda wokovu wetu,
pray to God.
tumuombe Mungu
Decrease my pride.
apunguze kiburi chetu,
Decrease my pride.
apunguze kiburi changu,
Help me not get offended over small things.
nisaidie nisiwe kukwazika kwa kitu kidogo,
Help me not get offended over big things.
nisaidie nisikwazike kwa vitu vikubwa,
Let me be humble
wacha niwe mwenye kunyenyekea,
so that when offenses come,
sababu ili wakati vikwazo vyaja
I'm able to let them go.
niweze kuwa mwepesi wa kuviachilia, niweze kuwa mwepesi wa kusamehe
I'm able to forgive. And I'm able to guard my salvation.
na niweze kulinda wokovu wangu.
Amen.
Amina.
I was with Brother Anthony a few weeks ago,
Kama ndugu Antoni majuma machache yamepita,
and we were just somewhere.
tulikuwa tu mahali
Somebody said some very offensive things to us.
mtu akatuambia maneno ambayo ni ya kutukwaza sisi,
Deeply offensive.
mambo ya kukwaza kindani kabisa.
I was deeply offended.
Mimi kwa hakika nilikwazika kindani.
Amen.
Amina.
And I know here we don't have any bad people.
Najua
We don't have any bad people here.
hatuna watu wabaya leo,
But I went home.
lakini nalienda nyumbani.
And you know you can be in that state before, like when you're half asleep, you're half awake, you're half asleep.
Unajua, unaweza kuwa katika ile hali ambao nusu umeamka, nusu umelala,
And the things I was thinking
na mambo ambayo nilikuwa na waza
of what I wanted to do to that man.
kwa kile ambacho nilikuwa natafakari kumfanyia yule mtu,
I mean, I planned.
ni kama nilikuwa ninapanga ama nimepanga.
Like,
Unajua, nitarudi
I'll go back. I'll go back.
nitarudi
And I'll have a policeman.
na niwe na polisi.
To let him kubwa.
I bring the big man,
Because I was deeply offended.
sababu kwa kweli nilikuwa nimekwazika.
Amen.
Amina.
And then we went back a week later.
Na tukarudi juma baadaye,
And in that week, I'd prayed. I'd asked, I realized it was foolishness to Keep these thoughts.
Na hilo juma nilikuwa nimeomba nikaona kwamba ni upuzi kuweka mawazo haya.
And a week later, we saw the man.
Na juma lililofuata tukamwona yule mtu.
Amen.
Amina.
And I thank God
Nami namshukuru Mungu
because God had taken all of that.
sababu Mungu alikuwa ameshughulikia yale yote.
And I saw the man,
Na nikamwona yule mtu,
and everything was fine.
kila kitu kilikuwa sawa.
I didn't have any hate,
Sikuwa na chuki yoyote,
nothing against him.
Sikuwa na chochote kinyume chake.
Amen.
Amina.
And I'm not saying this to make myself look good,
Sisemi haya ili kujifanya mimi nionekane bora.
but I'm saying this to acknowledge, to realize that we live in the real world
Nasema haya ili tuweze kutambua na kujua kwamba tunaishi katika ulimwengu halisi
where people will say and do things that offend us.
ambapo watu watasema na kutenda mambo ambayo yatatukwaza sisi.
Some of them very deeply.
Mambo mengine ni ya ndani sana,
But I pray that through the power of the Holy Spirit,
lakini naomba kupitia Roho wa nguvu wa Mungu mwenyewe,
that God will allow us
Mungu atuwezeshe tuweze kuachilia,
to let go, because it's not easy. On our own strength, we cannot.
sababu kwa nguvu zetu hatuwezi, sio rahisi,
But it takes the Holy Spirit
lakini inagharimu Roho Mtakatifu
to begin to work in our hearts
aanze kufanya kazi ndani ya mioyo yetu
and to let us know it's okay, just let it go.
na kutufanya tuweze kukubali ya kwamba ni sawa na tuiachilie iende,
That carrying that pain, carrying that bitterness will not help you.
kwamba kubeba ule uchungu, kubeba ile hasira haitatusaidia.
That's the work of the Spirit
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu
who enabled us to let go
ambaye anatuwezesha kuiachilia iende
and to give us peace, to give us joy, even after being offended.
na kutupa amani, kutupa furaha hata baada ya kuwa umekwazwa.
And it's so important in the world we live in today,
Na ni muhimu sana katika ulimwengu tunaoishi leo hii,
where there are offenses on every side,
sababu kuna vikwazo pande zote,
that we develop the ability,
tuweze kujenga uwezo,
my brother, my sister,
ndugu yangu, dada yangu,
to where you can build a wall
mahali ambapo unaweza kujenga ukuta
that will prevent offenses
ambao itazuia vikwazo
from making you offended.
ili zisikufanye wewe ukwazike.
Amen.
Amina.
God help us.
Mungu atusaidie.
Let's stand because of time.
Tusimame tafadhali, ni sababu ya muda.
I had a lot more,
Nilikuwa na mengi zaidi,
but we'll save it for a different day.
lakini tutayahifadhi kwa siku nyingine tofauti.
The words of Jesus Christ to his disciples.
Maneno ya Yesu ya Kristo kwa wanafunzi wake:
Be careful.
kuweni waangalifu,
Offenses will come.
vikwazo vitakuja.
Woe, woe unto the world
Ole kwa ulimwengu
because of the coming offenses.
sababu ya vikwazo vijavyo,
And woe unto the man who brings the offenses.
na ole kwa yule mtu ambaye analete vikwazo.
So pray
Basi omba
that you don't be an offense
kwamba usiwe kikwazo
to the kingdom of God.
kwa ufalme wa Mungu.
Pray.
Omba,
All of us pray that we don't be an offense
sote tuombe kwamba tusiwe vikwazo
to the kingdom of God.
kwa ufalme wa Mungu,
That if there are things we have said,
kwamba kama kuna mambo tumesema,
attitudes we have had,
tabia, mienendo tumekuwa nayo, mambo tumefanya
things we have done that are an offense to God and to the kingdom of God, that He would forgive us.
ambayo ni vikwazo kwa Mungu na kwa ufalme wa Mungu, kwamba atusamehe.
And then pray
Na tuombe pia
that we will not be offended.
kwamba sisi hatutakuwa watu wa kukwazika.
Jesus Christ said, in the last days, many will be offended.
Yesu Kristo akasema nyakati za mwisho wengi watakwazika,
The love of many will grow cold.
upendo wa wengi utapungua,
Betrayals will increase.
dharau itaongezeka,
Hatred will increase because of people being offended.
chuki itaongezeka sababu ya watu kuwa wanakwazika.
Pray to God because of our salvation, because we want to make it.
Muombe Mungu sababu ya wokovu wetu, sababu tunataka tuweze kufaulu.
God, help me not to become offended.
Mungu nisaidie nisiwe mwepesi wa kukwazika.
Even if the offenses come,
Hata kama vikwazo vitakuja, Mungu nisaidie niweze kuwa wa kusamehe.
God, help me to forgive. Help me to let go
Nisaidie niweze kuwa wa kuachilia iende,
so that I don't lose out
ili nisiwe wa kupoteza wokovu wangu.
for my salvation. Amen.
Amina.
Hebrews or Peter, First Peter says,
Petro wa kwanza yasema, ama Waebrania yasema,
our faith is more precious than gold.
imani yetu ni ya dhamana sana kuliko dhahabu.
Do we guard our faith?
Je, tunailinda imani yetu?
Do we guard our salvation?
Je, tunalinda wokovu wetu?
If I gave you gold right now,
Kama sasa hivi ningekupa dhahabu,
here's a piece of gold.
hapa kuna kipande cha dhahabu,
How would you guard it?
utailinda namna gani?
How secure, where would you put it
Utaiweka wapi salama
so that it is secure?
ili iweze kuwa imelindwa?
And the Bible tells us our faith is more precious than gold.
Biblia inatuambia kwamba imani yetu ni ya dhamana kuu kuliko dhahabu.
Do we guard our faith?
Je, tunayoilinda imani yetu?
Do we guard our salvation?
Je, tunalinda wokovu wetu?
Do we guard our mind?
Je, tunalinda mawazo yetu?
Do we guard our attitudes towards the church,
Je, tunalinda mienendo yetu kwa kanisa,
towards God, towards the Word of God?
kwa Mungu, kwa neno la Mungu?
May God help us
Mungu atusaidie
to guard our thoughts,
ili tuweze kulinda mawazo yetu,
to guard our ears, guard our tongues,
tuweze kulinda masikio yetu, tuweze kulinda ndimi zetu,
guard our salvation.
tulinde wokovu wetu
In Jesus' name.
katika jina lake Yesu.